Welcome back to our YouTube channel. Mambo yalichemka upande wa Siaya. William Ruto wakati ambapo alichukua jukumu ya kuzungumza, aliona kivumbi, aliona chance kwamba William Ruto must go, na kila mtu alikuwa na sing Ruto must go.
Tukubaliane. And criticism is sasa nyinyi mnaniambia Ruto must go. Mimi nimesikia hiyo mara nyingi.
And guys, kabla usikize guys, kabla tuendelee guys, I told you that William Ruto itaenda hivi hivi, atakuwa naimbwa Ruto must go up to 2032. I told you why? Because William Ruto himself, ukisikia chenye anazungumza, unajua guys, people started calling Ruto Kasongo, akaitwa Zakayo, akaitwa Kaongo. And haya majina yote William Ruto alikubali na akasimama juu ya gari akituambia kwamba hizo majina zote hazina shida, yeye amekubali. Na hiyo ndo William Ruto anajaribu kutumia ili kuwin support. And now don't forget, William Ruto ameanza kusema kwamba Ruto must go, hiyo ni slogan ya kawaida. And kila mtu amekuwa akiimbiwa Uhuru must go, Kibaki must go. Na hao majamaa wote walimaliza tamu zao. Hiyo ndio kitu William Ruto anatuambia. And kwa hii video William Ruto is trying to answer Edwin Sifuna. Nimekuwekea Edwin Sifuna jinsi ambavyo ameweza kuattack William Ruto, the president of the Republic of Kenya.
Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, Bishop ametuambia hapa kwamba kazi yako ni ngumu sana, na mimi nakubaliana na yeye. Hata mimi saa nyingine huwa najiuliza vile wewe unalala, lakini kuna zingine, Mheshimiwa Rais, kama Waswahili, mwiba wa kujidunga hauambiwi pole. Kuna watu kwa serikali yako kazi yao ni kushika handball kila siku. Sasa kama hii drama yote tumeona Nakuru, ati watoto wanakatazwa kufanya mchezo, sijui wanapigwa tear gas, sijui wanafukuzwa. Hiyo ni mwiba wa kujidunga, Mheshimiwa Rais. Wale ambao wanahusika na kufanya kazi yako ikuwe ngumu, read them the riot act, kwa sababu tunajua kazi yako ni ngumu zaidi, wasifanye ikuwe ngumu zaidi.
William Ruto is angry and bitter. And I want you just to pay attention. But kabla tuendelee, ensure ume like video kama kawaida. Guys, nilikwambia hii channel imekuwa ikisupportiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe, so sina budi ila nikusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Ningependa kuomba radhi kidogo, mvua inanyesha na inagonga mabati yangu, so I think ina affect kidogo, but nasema poleni sana. Ni hali tu ya weather, hiyo ni kitu natural, so itabidi tuelewe, na ilikuwa imefikia time ya ku make sure na kurekodia mambo ambayo yamejaribu kufanyika upande wa Siaya. So nasema poleni sana, lakini next time I hope itakuwa fiti tena zaidi. Kwa hivyo guys, William Ruto amejump completely and you are going to listen to Raila Amolo Odinga response also, jinsi ambavyo anajaribu pia kuzungumza terrifying William Ruto after Butere girls were attacked by the police officers in Nakuru. Unaona watu wangu, sikiza William Ruto jinsi ambavyo ameweza kuwasha moto. Sikiza.
Nimekuja hapa kuungana na familia ya ndugu yangu Raila Amolo Odinga. Huyu George ni mtu ambaye alitusaidia, hata na mimi nilifaidika wakati tulikuwa pamoja katika ODM. Na nimesikia Sifuna anaongea na nguvu. Wakati unaongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM, so naenda polepole kidogo. Yes. Sisi ndio tulianza hii kitu. Ama namna gani? Na unajua ukinisukuma sana nitaitisha mkutano ya founder members ya ODM. Si ndio? Na unajua tukiitisha hiyo mkutano tunaweza kufanyia discipline sisi ambao tulianza chama. Si ndio? So twendeni mosmos. Ile kitu mimi nataka niwaambie ni kwamba vile ndugu zangu wameongea hapo mbeleni, sio lazima sisi wote tuwe katika ndani ya serikali, ni kweli. Lakini nani alisema kuna watu wamechaguliwa wawe wanakaa tu nje ya serikali all the time? Kuna mtu alisema kuna watu wamepangiwa kukaa nje ya serikali miaka yote?
And that is why, tuambiane ukweli, that is why baba na mimi tuliketi chini tukasema it is time for us to work on a formula that brings inclusivity and brings all of us to appreciate that it is not necessary for one to get out for one to be in. Sio lazima mtu atoke ndani ya serikali ndio mwingine aingie. Na ndio tulikataa ile maneno ya wale walikuwa wanatupangia mambo ya shares, kusema kuna watu permanently wanafaa kukaa nje, wanakaa ni kubaguliwa miaka yote. And that is why I am confident and I speak straightforward that we must get rid of the politics of ethnicity, division, ile siasa ambayo ni ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya kubagua watu wengine. Hiyo siasa tunataka kuondoa katika taifa letu la Kenya. Na inawezekana, inawezekana my friends, inawezekana sisi wote tuchangie katika kuendesha serikali ya Kenya together. Sisi tumesema kama ni kazi ya barabara, I have just said here, and John Mbadi is my minister, that out of the 60 billion we have raised, for the first time this region is getting almost 5 billion shillings. And it is because they have few roads. We are going to build that into the future. And we cannot deny. We will be living in denial if we don't correct the mistakes of the past by making sure that we balance the country and balance the development of the country. So I want to invite all of us, sisi wote, tushirikiane, tukubaliane. And criticism is sasa nyinyi mnaniambia Ruto must go. Mimi nimesikia hiyo mara nyingi. Kulikuwa na Moi must go, kulikuwa na mwingine must go, kulikuwa na mwingine must go. Hii must go ni wimbo tu ya kawaida, there is no problem. Ndio shida iko wapi? So there is no problem. Mara wananiita sijui nini Zakayo, mara Kasongo, mara nini. I am not bothered. Hii ni majina tu ya kawaida, lakini I am focused. My focus, I am focused. We must get our education right, and I am very proud of what we are doing with our education. We must get our electrification right. We must get infrastructure right, and we must handle devolution properly so that we can all move the country forward. And I welcome any assistance from anybody so that we can make Kenya great. That is my mission, that is my commitment, and we are going to do this together. Tumekubaliana jameni? Mnasema tushirikiane ama mnasema tutengane? Tushirikiane pamoja, tujenge Kenya pamoja, tuache ubaguzi, tuache ukabila, tuache chuki. Huyu George ambaye amelala hapa, he would have agreed with us that tuwachane na chuki, tuwachane na ukabila, tuwachane na ubaguzi, tuunganishe taifa. That is how Kenya is going to be great, kwa sababu umoja ni nguvu. Mwisho, huyu muungwana mbunge wa Rarieda, huyo Otiende Amollo.
And don't forget, even yesterday, Rigathi Gachagua was to attend a meeting pale Naivasha. And because William Ruto planned to attack Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua hakuingia pale. Rigathi Gachagua alipiga simu na akaongea na residents wa pale.
Haya, Your Excellency, watu wanakuwa wamesema wanataka ati kusikia sauti yako. Haya, mnyamaza mkisikiza, si namna hiyo?
Ni baada ya kuongea pale, today Rigathi Gachagua tried to answer why he decided to speak through the phone call. Sikiza.
Know the time. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nimeshukuru sana kupata nafasi ya kumpongeza Reverend Samuel, baba wetu askofu, kwa kutawazwa kwako leo kufanya kazi ya Bwana. Nataka niseme pongezi. Mimi nakutakia mema, nakutakia baraka za Mwenyezi Mungu, uweze kuongoza kanisa letu vizuri. Na mimi nahisi members muunge askofu wetu mpya mkono, mumuombee, mumuunge mkono, mkuwe waaminifu kwake, mkubali uongozi wake, mumshikilie. Mimi nilitaka nipate nafasi nifike, lakini tulikuwa hapo Mwiki Jumapili iliyopita katika kanisa la PCA, wakatutumia wahalifu kuja kuharibu kanisa la Bwana, na nikaona sitaki kuja hapo tena watume watu waharibu ibada ya Reverend Samuel. Nikaona tu nikae alafu nipige simu, kwa sababu singetaka hii sherehe kubwa namna hiyo ikuje iharibiwe na wakora na wahuni na watu ambaye hawafai kuja katika nyumba takatifu. Lakini nimesema asanti, nimetuma huyu Mercy Gakuya, nimempatia zawadi ya mchungaji, na mimi nimesema asanti, na siku moja mambo ikitulia nitatafuta nafasi nikuje tuabudu pamoja. Mnataka nikuje siku moja? Nimeshukuru sana wale maaskofu mko hapo, wale mapastors, wanabii wote tunawapenda. Tunashukuru sana kwa kazi mnafanya ya kuhubiri neno la Bwana, la kujenga kanisa yetu ya Kristo, na muendelee kutuombea na kuombea nchi hii, na Mungu akitujalia siku moja tutapata nafasi tufike. Na asante sana Reverend Samuel, pongezi, pongezi ndugu yangu, na kutakia mema, na nyinyi wote Mungu awabariki. Asanteni sana.
Unaona watu wangu, because William Ruto alikuwa ameplan kumu attack tena, kutuma goons kuweza kumsilence ama kumake sure anakuwa eliminated. Unaona watu wangu, hiyo ndio plan ya William Samoei Arap Ruto. And don't forget today Raila Odinga pia aliweza kuzungumza na alikuwa pia anajaribu kuterrify William Ruto kiasi, bali sio sana. Sikiza.
So it is very painful indeed. George worked for me. He did not work for Jaramogi. Just very briefly, Jaramogi was very briefly around there. When we recruited George, we sent him for training to South Africa. And in South Africa, he trained and was top of his class as a security officer. You can see his report. Later on, we sent him to Israel. Again, he trained in Israel for 3 months on security. If you look at his report, very, very, very exemplary. So he was a very highly trained officer, he even trained in the United States. He knows how to sense trouble. He feels it and he warns you, this is going to happen, this is going to happen. So we knew each other so closely, so well with George, and we've traveled around the world with him. Of the are they 7 continents? We've been with George to 5 continents, except Arctic and Antarctica. He's been all of those places. And is so familiar with many other things. When you go to a place within a short period of time, he has moved around and he has scouted and know where the danger is. So it is painful. But the other people you've seen here, they call The veterans. Veterans, wasimame. Those people there. Hello? Veterans, fungeni mkono. These are the people who have been with us. There's very many. They are battle hardened. Asanteni sana. Ni hao watu ambao wamekuwa pamoja na George throughout all this period of time. So we have lost a son in our family, and we are very sad indeed. Mama Carol here has worked, kept George. She has looked after George very well. George was all the time very smartly dressed when he comes to work. Thanks to Carol. Yeah. So I thank all of you for coming here today. Now today is not my day to make a long speech. I don't want to make a speech. But wacha niseme hivi. Kenya hii iko hapa na itabaki. Dunia ni daima, lakini binadamu haishi dunia hii daima. Kwa hivyo Kenya ni moja peke yake. Mpaka tulinde Kenya, na vile vile tubadilishe Kenya. Na Kenya italindwa na itabadilishwa na Wakenya, si mtu wengine. Kwa hivyo Wakenya mpaka wasimame pamoja. Yale ambayo hatutaki ni ubaguzi. Ubaguzi ya kijinsia, ubaguzi ya rangi, ubaguzi ya kikabila, ubaguzi ya huyu ni mzee, huyu ni kijana, huyu ni mama, huyu ni mlemavu. Hatutaki. Tunataka kuunganisha Kenya wawe kama kitu kimoja. Hiyo ni muhimu sana. Pili, neno yangu ya pili, Junet tayari amesema, tulipigania kwa nguvu na dhati tupate katiba mpya. Kuna watu wengi ambao walikuwa hawataki katiba mpya. Sana sana walikuwa wanapinga sana mambo ya ugatuzi. Ugatuzi. Mmoja akatuambia mimi ati watu wengine wanaitwa governors. To govern what? Kwa hivyo ugatuzi ilikuwa na maadui wengi zaidi. Ndio sababu kuna zingine ambayo hatukuweka. Kuna zingine ambayo ziko katika ile Bomas ya kwanza draft, lakini haziko katika hii katiba ambayo tuko nayo sasa siku ya leo. Hii katiba is still work in progress. Lakini ugatuzi ilikuwa muhimu zaidi. But devolution is not working, but devolution is still not working properly. If devolution were allowed to work properly, you will see the fruits of devolution. Go to Germany and see how a devolved system works. Very, very efficient indeed. We did not, for example, devolve education. But in most of devolved systems, education is devolved up to secondary school. The reason why we did not devolve devolution was because of KNUT. KNUT walipinga wakasema ati KNUT itakufa kama education is devolved. Tutamobilize walimu kupinga hii katiba. That's why we did not devolve education. But even if it's not devolved, Mr. President, it can be delegated. Some functions can be delegated. You see, that is not really there. They opposed the devolution of education system. But even the other one, infrastructure. Your Excellency, I'm the one who was Minister for Roads and Public Works, came up and created these agencies, KeNHA, KURA, and KeRRA. Because of the bureaucracy at that time, things were so centralized under the Ministry of Education, at the permanent secretary is the accounting officer. Things were very inefficient, were not working. So the World Bank, we worked together and created these agencies. But that was under a unitary system of government.
With a devolved government, there's no need for KURA and KeRRA. KURA and KeRRA should be under the counties. It does not make any sense that somebody is sitting in Nairobi and has got roads in Mombasa town. Somebody is sitting in Nairobi and got roads in Kisumu which cannot be touched by the governor's government. Within Nairobi town itself, city itself, so many roads there are not under Nairobi County government. They're under national government. That's why it's so inefficient. It's so inefficient. Let us devolve funds to the counties. And as I was told the MPs, and Otiende disagree, CDF, national government, give that CDF national government, but to the counties, not to the MPs. Fuel levy. Members of Parliament, Your Excellency, have no business constructing roads. The role of a member of Parliament is clearly stated. Representation, legislation, and oversight. How do you oversight when you yourself are actually implementing? Those funds should go to the counties. And if the governors mess up with those things, then we will deal with the governors themselves. But they don't tie the hands of governors. And then MPs go and say, mimi ndio nimejenga barabara hii, mimi nimejenga barabara hii, nimejenga shule hii, nimejenga hospitali hii, governor hajafanya chochote. Because the governor has not been given the money. Give the money to the governors. Let devolution work properly. And that's why I say that if they don't do it, we will make it an election subject. Campaign properly against the members of parliament. So that members of parliament should allow governors to do their work and then do oversight, which is your constitutional duty. That is what I wanted to say today. I don't want to make a long speech. My brother, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, karibu ongee nao watu yako.